Klabu ya Simba na wadau wa mpira wa miguu kutokea hapa nyumbani Tanzania wamepata pigo kubwa kufuatia kifo cha mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club ZACHARIA HANS POPPE ambacho kimefahamika usiku wa jana kuamkia leo. Kwa maana ya taarifa rasmi ambayo ilitolewa na Simba wenyewe kama club, waliandika kwenye peji yao ya Instagram kwamba uongozi wa klabu ya Simba umepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa za kifo cha mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ZACHARIA HANS POPPE ambaye amefariki dunia usiku huu. Taarifa zaidi zitawajia kupitia ukurasa zetu. Hashtag RIP Hans Poppe, hashtag nguvu moja. Hii ni taarifa ambayo kiukweli imewashtua wengi sana, mashabiki wa Simba lakini pia wadau wa mpira wa miguu kutokea hapa nyumbani Tanzania, kwa namna ambavyo kila mmoja alimfahamu marehemu ZACHARIA HANS POPPE. Nilikuwa napitia pia mtandaoni kuona namna ambavyo watu wamereact, kila mtu akiandika kwa masikitiko makubwa sana namna ambavyo taarifa hizi zimeweza kumuumiza ama kumgusa kwa kiasi kikubwa. Lakini pia Simba wamenukuu moja ya kauli ya Mo Dewji, amesema kwamba nimefanya kazi na wewe kwa miaka mingi na kila siku uliweka maslahi ya Simba mbele. Kaka yangu, ulikuwa na wema wa kipekee na ulikuwa wa kwanza na ulinyooka linapokuja swala la kuilinda Simba. Hukuwa na maslahi binafsi, ulikuwa rafiki wa marafiki wa Simba na ulikuwa tofauti na wasioitakia mema Simba. Huyu ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji akizungumza ama akitoa kauli yake kuhusu taarifa hizi baada ya kupokea msiba huu wa ZACHARIA HANS POPPE. Kwa hiyo kiukweli ni kitu ambacho sasa hivi kimeibua majonzi makubwa sana. Ukitembelea mtandaoni utaona namna ambavyo wadau mbalimbali wa mpira wa miguu kutokea hapa nyumbani Tanzania, mashabiki pia wa Simba wakijaribu kuandika na kuweka kumbukumbu zao na marehemu Hans Poppe. Lakini pia nimepita kwenye ukurasa wa Haji Manara, naye ameandika kwenye peji yake ya Instagram, ukifahamu kwamba Haji ameshawahi kufanya kazi kama msemaji pale kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo alikuwa anashirikiana kikazi pia na marehemu ZACHARIA HANS POPPE. Kwenye sehemu ya kwanza ameweka picha ya Hans Poppe na kuandika, nimechelewa sana kusikia taarifa za msiba huu wa mzee wetu Zacharia. Imenifadhaisha sana na imeniondolea mudi yangu. Kwangu alikuwa mwanamichezo halisi shupavu na ameacha pengo kubwa kwa mpira wetu na klabu yake kwa ujumla. Pumzika kwa amani captain. Sehemu ya pili ameweka picha tena za kumbukumbu na kuandika, picha ya kumbukumbu wakati wa sikukuu ya Idi mwaka juzi, familia hii ya soka iliponitembelea nyumbani kwangu. Marehemu Zacharia kushoto, baba yangu Sunday Manara, CEO wa Yanga Senzo, rais wa zamani wa Simba Evans Aveva, na mwisho kulia ni Mr. Magoti. Mungu ndiye ameamua nani atangulie. Pumzika captain mstaafu, mtani na rafiki mkubwa wa watoto wako, duniani tunapita tu. Sehemu nyingine tena ameweka hii ni posti kutoka kwenye klabu ya Yanga ambapo wametoa pole kwa klabu ya Simba. Imeandikwa pumzika kwa amani ZACHARIA HANS POPPE, na Haji ameandika kutoka kwenye kichwa chake mwenyewe, nilimjua vema kapteni kama nilivyopenda kumuita kwa jina hilo siku zote. Licha ya kutotembeleana mara kwa mara, nimesafiri naye mara nyingi mno kwa gari yake kwenda mikoani kwenye mechi za ligi. Ni mjuzi wa hadithi za maisha za kiukweli, na kiukweli alikuwa na hadithi nyingi tamu. Moja ya hadithi tamu ninayofikiria kuiandikia hata kitabu ni vita ya Kagera ambayo kapteni alipigana na ile sakata la kesi yao. Alihadithia pia kuhusu jinsi yeye alivyofanikiwa kuwa mfanyabiashara mkubwa baada ya miaka mingi ya kuishi gerezani. Hakika Kapteni Zacharia alikuwa ni chuo kamili kwa waliomfahamu na mjuzi wa dunia na isgali zake. You know what? Licha ya kuwa Mkristo lakini anaweza kusoma surahati ya simu nzima bila kuangalia mahali. Usilolijua kuhusu yeye pia ni fundi wa kucharaza gita na solo, na kwenye uvulana wake akiwa mdogo alishiriki kiasi na bendi ya Safari Trippers kama mwanamuziki akiwa na marehemu Marijani Rajabu. Pumzika father. Kwa hiyo Haji Manara amekuwa ni mtu ambaye ameweka posti nyingi sana kufuatia msiba huu, kwa sababu unafahamu ameshawahi kufanya kazi na Zacharia. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao bado wana hizo kumbukumbu nzito sana kufuatia taarifa hizi za msiba. Kwa hiyo ni majonzi kiukweli kwa familia, lakini pia klabu ya Simba pamoja na mashabiki wake kiujumla na wadau wa mpira wa miguu kutokea hapa nyumbani Tanzania. Sisi kama SNS pia tunatoa pole kwa familia ya marehemu ZACHARIA HANS POPPE, lakini pia wote kwa maana ya ndugu, jamaa na marafiki ambao wameguswa na msiba huu pamoja na klabu ya Simba kiujumla. Una nini la kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini tuseme tu Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya marehemu ZACHARIA HANS POPPE. Amina.